Bwana Yesu asifiwe. Tupo katika mwendelezo wa kumtazama Yesu Kristo kabla ya Agano Jipya na baada ya Agano Jipya. Tulianza na kipengele ambacho tulikitazama katika awamu iliyopita ambacho kilikuwa kinazungumzia namna tulitazama na kuona jinsi ambavyo Agano la Kale lilikuwa linamzungumzia Kristo, kwa namna gani Agano la Kale limemzungumzia na kumuonesha na kumtambulisha Kristo katika utendaji kama Mungu. Na siku ya leo tutakwenda kutazama kipengele ambacho kinasema Kristo wa milele iliyopita, yaani Kristo wa kabla ya nyakati, Kristo ambaye amekuwepo kabla ya nyakati, wa milele iliyopita. Najua yeye ni Mungu, alikuwepo milele iliyopita na milele itakayokuja, na hata sasa yupo. Sio Kristo ambaye alikufa amebaki katika mauti, lakini alifufuka, na Biblia inasema yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sasa tutazame maandiko kidogo leo katika kipengele hiki yanayozungumzia kwamba Kristo alikuwepo tangu milele iliyopita. Kristo alikuwepo kabla ya nyakati kuwapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, Kristo ni Mungu halisi. Kristo ni nafsi ya pili ya Mungu, ni Mungu Mwana. Kwa hivyo amekuwepo nyakati zote, hata kabla ya ulimwengu kuwako, hata kabla ya mbingu kuwako, yeye yuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze katika kitabu cha Isaya, katika andiko ambalo tunalifahamu sana. Isaya sura ya 9 na mstari wa 6. Tunafahamu sana ile andiko nabii Isaya alivyokuwa anatabiri ujio wa Yesu Kristo, akazungumza maneno haya. Isaya sura ya 9 na mstari wa 6, Biblia inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Sasa anatamkwa hapa huyu mtoto ambaye ni mwanamume atakayezaliwa, anatabiriwa, anazungumziwa sifa zake na jinsi alivyo, kwamba huyu ni baba wa milele. Yeye ni wa milele, milele ijayo, milele iliyopita, yeye ni wa milele yote. Sasa huyu anayetambulishwa hapa, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, huyu ambaye mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Tunakuja kuona kwenye vitabu vya Injili kuanzia Mathayo, Marko, Luka na Yohana kwamba tukapata mtoto ambaye kwa maagizo aliyoyabeba malaika kutoka kwa Mungu kwamba mtoto huyo amweleze Mariamu Bikira na Yusufu mume wa Mariamu kwamba wamwite jina lake Yesu. Kwa hivyo akazaliwa katika mwili. Sasa mtoto huyo ambaye ni Yesu Kristo, Biblia kwenye Agano Jipya limemtambua kama Mungu Mwana, mwana wa Mungu ambaye ni Kristo Masihi. Anasema huyu ni baba wa milele. Kwa hiyo sio ambaye ni wa muda tu, wala sio kwamba kama tulivyoangalia kipengele kilichopita, sio kwamba alikuwepo katika Agano la Kale tu, bali amekuwepo hata kabla ya Agano la Kale, amekuwepo milele iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha Mika sura ya 5 na mstari wa 2. Mika, kitabu cha Mika, Mika sura ya 5 na mstari wa 2. Biblia inasema hivi: bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Nafahamu Biblia inazungumza kwamba Yesu alizaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, Na hapa sasa ilitabiriwa katika kitabu hiki, Nabii Mika alitabiri kwa habari ya Bethlehemu kwamba katika yeye ni mdogo katika majumba ya Yuda, lakini kutoka kwake atazaliwa mtoto mwanamume, atazaliwa ambaye ni Kristo Yesu, akaja akazaliwa huko Bethlehemu. Sasa anasema kwamba ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale. Anamalizia anasema tangu milele. Maana yake tangu milele iliyopita habari za Kristo zipo. Sasa haziwezi zikawepo habari za Kristo kama Kristo mwenyewe hayupo. Maana yake Kristo amekuwepo tangu zamani za kale, tangu milele iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yohana Mtakatifu, andiko hili tunalifahamu sana wengi, tulipitie. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari kuanzia wa kwanza hata wa tatu. Biblia inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno. Sikiliza, Biblia hii ina kitabu cha kwanza kinaitwa kitabu cha Mwanzo. Huo ni mwanzo wa uumbaji wa dunia hii. Mwanzoni kidogo inazungumzia dunia wakati Mungu anaendelea kuumba, kwamba dunia ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilijaa, lilitanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Biblia inasema hivi, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Maana yake Biblia haijazungumza hiyo dunia iliumbwaje hapo. Biblia haijazungumza hayo maji yalitokea wapi, na hilo giza ambalo lilitanda juu ya uso wa vilindi vya maji, hivyo vilindi vya maji vilitokea wapi? Maana yake kulikuwa kuna uumbaji kabla ya hivyo kuwapo. Maana yake hivyo havijatokea tu, havijawepo tu tangu mwanzo, tangu milele, lakini viliumbwa. Sasa kuna uumbaji ulikuwepo kabla ya hapo. Sasa Biblia inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Yaani zamani hizo huyo neno alikuwako kwa Mungu, kabla hajaja katika mwili alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo, huko zamani sana, kulikuwako neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu. Huyu neno ni nafsi ya pili katika nafsi tatu ambazo zote kwa pamoja ndiye Mungu mmoja huyo. Sasa hii nafsi moja ilikuwapo kwa Mungu huyo mmoja. Hii nafsi moja ilikuwepo huko katika utimilifu wa Mungu mmoja. Anasema pia naye neno alikuwa Mungu. Kwa huyu neno, huyu nafsi ya pili nayo ni Mungu ambayo ilikuwa huko kwa Mungu mmoja ambaye amekamilika, yuko katika nafsi tatu. Anasema mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Aha, kumbe huyu neno ambaye ni Mungu ambaye alikuwepo huko tangu mwanzo, na yeye mwenyewe ndiye mwanzo wenyewe. Yaani yeye mwenyewe ndiyo mwanzo, maana yake yeye alikuwepo tangu milele iliyopita. Anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Maana yake huyo mwanzo alikuweko kwake, huko kwake, ambaye yeye ni Mungu, alikuwepo kwa Mungu. Maana yake huyo mwanzo alikuweko kwake, ambaye yeye ndiyo chanzo cha kila kitu. Mstari wa tatu anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na nimesema hapa huyo mwanzo ndio chanzo cha kila kitu. Mstari wa tatu anasema vyote vilivyofanyika havikufanyika tu hivi hivi, bali vimefanyika katika yeye. Na anasema pasipo yeye, huyo neno, huyo mwanzo, huyo Mungu, hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maana yake hata katika uumbaji wa kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya kwanza alikuwepo huyu neno, alikuwepo huyu mwanzo, alikuwepo huyu Mungu, ambaye ukisoma katika mstari wa mbele pale, mstari wa tuangalie hapa mstari wa 14, Biblia inasema naye neno ambaye ni Mungu na ndiye mwanzo, ambaye alikuwepo tangu milele iliyopita, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, Nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo huyu mwanzo baadaye akafanyika mwili. Tunajua huyu mwanzo, Biblia hapo mwanzo imesema kwamba ni neno, naye ni Mungu. Sasa huyu mwanzo ambaye ni Mungu akafanyika mwili, na Kristo ambaye ni Mungu amefanyika mwili, ni Mungu katika mwili. Kwa hiyo tunaona Kristo amekuja katika mwili, lakini kimsingi alikuwepo tangu zamani, na sio zamani tu za Agano la Kale. Biblia inasema tangu mwanzo, maana hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Maanake yeye ni sababu ya kitu chochote kilichopo kuwapo. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura hii ya kwanza, tuangalie mstari wa 30. Biblia inasema, huyu ndiye niliyenena habari zake. Anazungumza hapa Yohana Mbatizaji. Tukianzia mstari wa 29. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. 30. Huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Yohana anasema yuhaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa kabla yangu. Anasema huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwamba Yesu alikuwapo mbele ya Yohana kwa sababu alikuwepo kabla ya Yohana. Na ukiangalia kwenye Biblia hapa, ukisoma kitabu cha Luka kinazungumzia vizuri jinsi ambavyo Yohana alizaliwa na jinsi ambavyo Yesu alizaliwa. Ukiangalia hapa, tukisoma kidogo Luka sura ya kwanza mstari wa 24. Luka sura ya kwanza mstari wa 24. Tuangalie kidogo hapa, nataka nikuonyeshe kitu. Luka sura ya kwanza mstari wa 24, Biblia inasema hivi mpaka wa 27. Biblia inasema hivi: hata baada ya siku zile mkewe Elizabeti, mke wa Zakaria baba yake Yohana, hata baada ya siku zile mkewe Elizabeti alichukua mimba akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. 26. Huo ni mwezi wa 5. 26. Mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akisema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe, na kadhalika. Habari hii tunaifahamu. Nimesoma hapa nitake kuonyesha kwamba Yohana Mbatizaji amezaliwa katika mwili na amezaliwa miezi 6 kabla ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Yohana katika mwili, kipindi kile cha Yesu katika mwili, Yohana amemtangulia Yesu kuzaliwa miezi 6. Lakini hapa ukisoma kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 30, Yohana anasema, yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa hiyo japokuwa katika mwili Yohana ametangulia kuzaliwa, lakini Yohana anatambua kwamba huyu ambaye anakuja amekuwepo kabla yangu. Maana yake amekuwepo tangu nyuma sana, tangu kale huko amekuwepo. Sio tu katika mwili, ila amekuwepo hata kabla katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome tena kitabu hiki cha Yohana sura ya 8 mstari wa 56 hata wa 58. Biblia inasema hivi: Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Yesu anasema amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Kwamba ijapokuwa mnaniona katika mwili wakati huu, ndiyo mmesema hata miaka 50 sijafikisha, nipo kwenye miaka ya 30 hapo, hata kama mnaniona kwa namna hii ya mwili, lakini huyo Ibrahimu ambaye ndio alikuwepo hata kabla ya taifa la Israeli kuanza kutengenezwa kutokana na Yakobo kwa kupitia ahadi iliyoanzia kwa Ibrahimu, Isaka na hata kwa Yakobo, hata tangu enzi hizo kabla taifa hili halijapatikana, mimi nalikuwako. Yesu ndio anasema hivi, kabla ya Ibrahimu mimi niko. Utambulisho wa Mungu, mimi niko. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 3, hilo neno Mungu analitamka tena kwamba yeye anaitwa nani? Anasema mimi niko. Wakiniuliza nani amekutuma, waambie mimi niko, amenituma. Mimi niko ambaye niko, kwamba nilikuwako na nitaendelea kuwako, ndiye ambaye nimekutuma Musa, wala usiogope, usiogope, mimi niko. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka sura ya 3 mstari wa 13 na 14, Biblia inasema hivi: Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Anaendelea anasema, akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Mungu anasema utawaambia hivi, mimi niko amenituma kwenu. Musa anamuuliza sasa, Mungu nitawaambiaje? Kama mimi niko ambaye niko. Kwa wewe nenda ukawaambie kwamba huyo ambaye anaitwa mimi niko amenituma. Kwa jina lake pia Mungu, mimi niko, kwamba amekuwepo milele yote iliyopita na ataendelea kuwepo, yeye yuko. Sasa huku Mungu amesema mimi niko, na huku Yesu anawaambia hivi. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie andiko la mwisho la kutazama kwamba Yesu amekuwepo tangu milele, tangu mwanzo. Yeye ndiye sababu ya vyote kuwako. Yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 hata wa 17. Tuhitimishe hapo katika kipengele cha siku ya leo. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 17, Biblia inasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Katika yeye Kristo huyo vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Na upenda sana pia huu mstari kulingana na kipengele ambacho tunajifunza leo, kwamba Yesu Kristo alikuwepo tangu milele iliyopita. Anasema mstari wa 17, naye amekuwako kabla ya vitu vyote. Neno vitu vyote maana yake ni vyote. Na huko kwenye Yohana sura ya kwanza anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika kingefanyika. Pasipo Kristo hakuna kitu kingefanyika pasipo yeye. Na hapa anasema mstari wa 17, na vitu vyote, kwanza anasema naye amekuwako kabla ya vyote, na vitu vyote hushikamana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki unapoendelea kutafakari kwa habari ya Kristo, Mungu ambaye amekuja kutoa uhai wake kwa ajili yetu, akazaliwa katika mwili.
Ambaye huwa tunakumbuka tukio hilo la muhimu katika imani yetu kwamba tulipata mtoto mwanamume ambaye ameleta ukombozi, ambaye ni Mungu katika mwili, akakubali kuvaa mwili wa udhaifu wa mwanadamu, mwili unaochoka, unaoumia, akapitia hali zote za kibinadamu, akavumilia, akanyenyekea, lakini alikuwa na kusudi la kuleta ukombozi. Hakuanzia hapo, alikuwepo Agano la Kale, amezungumziwa. Hakuanzia Agano la Kale, amekuwepo tangu mwanzo, tangu milele. Yeye mwenyewe Biblia inasema yeye mwenyewe ni huo mwanzo. Na ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo anasema yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, kwamba alikuwepo tangu huko mwanzo na yeye atakuwepo mpaka milele yote, kwamba hana mwanzo hana mwisho. Kuna mahali anasema ufalme wake na maongeo yake hayatakuwa na mwisho kamwe, kwamba yeye siku zote yupo kwa sababu ni Mungu. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Mungu akupe baraka zake, neema yake ikufunike na kukuongoza katika jina la Yesu.